For our walk in this world, they resound.
I want to share with you a message entitled Prayer to Release Destinies.
Ningependa kushiriki nanyi ujumbe ninauita maombi ya kuachilia hatima.
Prayer to Release Destinies.
Maombi ya kuachilia hatima za watu.
We have many examples in the Bible
Tuna mifano mingi ya Biblia ya mataifa,
of nations, of individual people in the midst of great opposition,
ya watu binafsi, katikati ya kupingwa kwingi,
in the midst of enemies, they were able to break through because of the power of prayer.
katikati ya maadui, waliweza kupenya kwa sababu ya nguvu za maombi.
I want to encourage you.
Ningependa niwatie moyo, hamstahili kuteseka, kung'ang'ana.
You don't have to hustle. You can look unto God because your destiny is in the hands of God.
Unaweza tazamia Mungu, sababu hatima yako iko kwa mikono ya Mungu.
Let me give you one example.
Hebu nikupatie mfano moja.
There was a man who was a very good mechanic, a good engineer.
Kulikuwa mtu mmoja alikuwa mfundi mzuri wa gari, engineer mzuri.
He was very proud of his Ford vehicle.
Alipenda sana gari yake aina ya Ford.
And one day he was traveling, and just on the road, the vehicle stopped.
Siku moja alikuwa anasafiri na katika barabara gari ikasimama.
It was not working.
Haikuwa inafanya kazi.
And he thought, this is something I am able to do it.
Akafikiria hii ni kitu naweza kufanya.
I don't have to call a breakdown.
Sistahili niite ile gari ya kunivuta.
I don't need any support.
Sihitaji kusaidiwa na mtu.
He parked the vehicle by the roadside and started working on the vehicle.
Akaweka gari kando ya barabara na akaanza kushughulikia hali ya ufundi.
And for some time, he could not be able to locate the problem.
Na kwa kipindi hangeweza kujua shida iko wapi.
And he was amazed.
Na alikuwa anashangaa, mimi ni makanika mzuri,
I am a good mechanic. Why am I not able to locate the problem of my car?
kwa nini nashindwa kujua gari yangu ina shida gani?
When he was struggling, another vehicle just came and stopped behind him.
Wakati alikuwa anang'ang'ana, gari nyingine ikaja ikasimama nyuma yake.
And he said, maybe some help has come.
Na akasema labda msaada umekuja.
But unfortunately, the man who came out of the car was an old man.
Lakini haikuwa hivyo. Yule aliyetoka kwa gari alikuwa mzee.
Then he said in his heart, this is just a good sympathizer
Akasema ndani ya moyo wake, huyu ni mtu tu wa kunihurumia,
who is coming to sympathize with me.
ambaye anakuja kunihurumia kwa shida hii yangu.
But he said, young man, can I help you?
Akasema, kijana, naweza kukusaidia?
He wondered,
Akashangaa,
what help can this old man offer?
huyu mtu mzee hivi anaweza nisaidia na msaada gani?
But he said, anyway, there is no harm.
Akasema sawa, hakuna hasara.
And the old man went
Na mzee akaenda
and he touched some places and he told them, go and start the car.
na akaguza mahali hapa na pale, akamwambia bwana, akisha sasa.
And with one kick, the car went on.
Na kuakisha tu mara moja, gari ikaguruma.
And he said, wow, this mzee is a magician.
Akasema wow, huyu mzee ni magician.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
But he was not a magician.
Lakini hakuwa magician.
He later told him, my name is Ford.
Akamwambia, jina yangu naitwa Ford.
I am the founder of these vehicles.
Mimi ndiye mwanzilishi wa hii gari, hizi magari.
So I know everything about the car.
Kwa hivyo najua kila kitu ya gari yangu kuhusu gari.
Now I'm a bit old, but I still understand my inventions.
Sasa mimi ni mzee, lakini bado naelewa vitu zangu.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
Hey, there is a God in heaven who knows everything about you.
Hey, kuna Mungu mbinguni ambaye anajua kila shida juu yako.
He fashioned you.
Alikuchora,
He wired you.
kuweka ndani yako, alikuweka vile ulivyo,
He designed you. And he knows everything about your life.
na anajua chochote kuhusu maisha yako.
Many times we struggle with our lives, with our businesses, with our ministries, with our calling.
Wakati mwingi tunang'ang'ana na maisha yetu, na biashara zetu, na huduma zetu, na miito yetu.
We don't want to invite God.
Hatutaki kukaribisha Mungu.
We see him as an old mzee.
Tunamuona kama mzee wa zamani.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
But I want to tell you, he is the Rock of Ages, but he is the same yesterday, today, and forever.
Lakini nataka nikuambie, yeye ndiye wa zamani, yeye ndiye jana, leo na hata milele.
He never changes.
Badilishi.
He has not gotten old.
Yeye hajazeeka.
Who can tell him, Lord, I invite you, do it again in my life.
Namwambia Bwana, nakukaribisha tena katika maisha yangu.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
He knows you are going and you are coming back.
Anajua unaenda wapi na kuja kwako tena.
He knows when you sit and when you stand up.
Anajua ukiketi na ukisimama.
He knows when you are struggling with issues in your mind.
Anajua uking'ang'ana na shida katika maisha na anajua vita ambayo anaweza guza, pale anaweza guza, fungua anaweza guza, na wewe ufunguke kwa maisha.
And he knows the button that he can touch to unlock your destiny. Hey, May God unlock somebody's destiny.
Hey! Mungu afungue hatima ya mtu jioni ya leo.
Tonight, the Rock of Ages is here.
Yule jiwe la zamani yuko hapa.
The Rock of Ages is here.
Jiwe la zamani yuko hapa.
And he is here to unlock your destiny.
Na yuko hapa kufungua hatima yako.
Tell him, Lord, come, unlock my destiny.
Mwambie Bwana, kuja ufungue hatima yangu, na kwa kuguza mara moja.
And with one touch, praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
With one touch, your life can start learning smoothly
Kwa kuguza mara moja maisha yako inaweza kwenda vizuri kwa kasi, katika hatima yako za kujifanyia
with speed to your destiny. What you have not been able to do for yourself for the last 50 years, he can do it within 1 year, within a short time.
kwa miaka 50 imepita, anaweza ifanya na mara moja kwa kipindi kifupi.
He is a mighty God.
Mungu mkuu,
Hey, tell him, Lord, touch my life, unlock my destiny.
ndiye Bwana, guza maisha yangu, fungua hatima yangu.
I've been struggling alone with my family, with my ministry, with my business, with my career.
Kwa niking'ang'ana peke yangu na familia yangu, huduma yangu, na biashara yangu, na kazi yangu.
But from today, unlock my destiny.
Toka leo fungua hatima yangu.
Some of you are discouraged.
Wengine wenyu mmevunjika moyo,
It's only that you don't want to tell us.
ni vile tu hutaki kutuambia.
Some of you, you are even suicidal.
Wengine wenyu mnataka kujua,
You just feel like you want to die.
unasikia kama unataka kukufa, unasikia maisha haina maana,
You feel life is worthless. There is no reason for me to be living because you have gone through so much and you are giving up.
hakuna sababu yangu kuishi, sababu umepitia mambo mengi na unachoka na maisha.
But I want to tell you tonight, the Rock of Ages, your creator, he knows how he wired you.
Lakini nataka nikuambie leo, jiwe la zamani aliyekuumba anajua vile alikutengeneza.
There might be some short circuit
Lazima kuwe kuna mahali pana kasoro kidogo, kwa sababu ya maisha ya dhambi, kwa sababu ya madhabahu za kishetani ambao ziliinuliwa na baba zetu.
because of the life of sin, because of the demonic altars that were raised by our fathers. But I want to tell you, he is able to rectify.
Nataka nikwambie, yeye anaweza kutengeneza.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
He is able to rectify.
Anaweza kutengeneza.
He is a restorer.
Yeye ni wa kurejesha.
He can restore that which the enemy has stolen, has taken away from your life.
Anaweza rejesha ambacho adui ameiba. Ondoa kutoka kwa maisha yako.
I release the grace of restoration.
Na
Praise the name of the living God. Amen. As we share on prayer
tunapoongea kuhusu maombi kufungua hatima,
to unlock destinies, I want us to read the book of Esther
nataka tusome kitabu cha Esther.
from chapter 4.
Tutasoma kitabu cha Esther mlango wa 4.
Then I'm going to jump some verses.
Alafu nitaweza kuruka tu mistari kidogo.
Just follow me.
Unifuate tu.
Let's read Esther 4 from verse 1.
Esther 4 mstari wa kwanza.
When Mordecai learned all that had happened, he tore his clothes and put on sackcloth and ashes and went out into the midst of the city. He cried out with a loud and bitter cry. He went as far as the front of the king's gate, for no one might enter the king's gate clothed with sackcloth. And in every province where the king's command and decree arrived, there was a great mourning among the Jews, with fasting, weeping, and wailing, mainly in sackcloth and ashes. So Esther's maid and eunuchs came, told her, and the queen was deeply distressed. Then she sent messengers, she sent garments to clothe Mordecai and take his sackcloth away from him, but he would not accept him. Then Esther called Hathach, one of the king's eunuchs, whom he had appointed to attend her. And she gave him a command concerning Mordecai to learn what and why this was. Let me jump to verse 13. And Mordecai told them to answer Esther, do not think you are in your heart that you will escape in the king's palace any more than all other Jews. For if you remain completely silent at this time, relief and deliverance will arise for the Jews from another place. But you and your father's house will perish. Yet who knows whether you have come to the kingdom for such a time as this? Then Esther told them to reply to Mordecai, go gather or the Jews who are present in Shushan, and fast for me. Neither eat nor drink for 3 days, night or day. My maid and I will fast likewise. And so I will go to the king, which is against the law. And if I perish, I perish. So Mordecai went his way and did according to all that Esther commanded. Praise the name of the living God.
Bwana sifiwe sana.
I want to tell you that life is not a playfield.
Ningependa kuambia maisha si uwanja wa kuchezea.
Life is a battlefield.
Maisha ni uwanja wa vita.
And we have so many casualties in this battlefield.
Na tuna watu wengi wamejeruhiwa katika uwanja huu wa vita.
We have even nations that are casualties in this battlefield.
Tuna hata mataifa ambayo yamejeruhiwa katika uwanja huu wa vita.
We have so many families that are casualties in this battlefield.
Tuna familia nyingi ambazo zimejeruhiwa katika uwanja huu wa vita.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
The battle belongs to God, but you are the soldier who must surrender the battle to the Lord.
Vita ni vya Mungu, lakini wewe ndiye askari ambaye lazima ajisalimishe vita, asalimishe vita kwa Bwana.
If you don't surrender the battle to the Lord, you are going to fight it alone.
Usiposalimisha vita kwa Bwana, utaipigana wewe mwenyewe.
And let me tell you, if you decide to fight it alone,
Na hebu nikwambie, ukiamua kupigana peke yako unaweza kujeruhiwa,
you can become a casualty. But if you surrender the battle to him, he is a man of war.
lakini ukimwachilia vita, yeye ni mtu wa vita,
He has never lost a battle.
hajawahi poteza vita.
So anytime we surrender our battles to the Lord, he is able to fight for us.
Kwa hivyo kila wakati tunapeana maisha kwa Bwana, anaweza kutupigania.
And the greatest battle in this life is the battle of destiny.
Na vita kuu katika maisha haya ni vita ya hatima,
The battle of becoming that which God had wanted you to be.
vita ya kuwa kile Mungu alitaka uwe.
There is a destination that God wanted you to arrive in this life.
Kuna mahali amba Mungu anakutaka ufike katika maisha haya.
Amen.
Amen.
But in that journey, there are so many enemies.
Lakini katika safari hiyo kuna maadui wengi.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana,
That would like to cut short your life.
ambao wangependa kukatakata maisha yako.
Some of them, they don't want you dead.
Wengine wao hawataki kutoka wewe ukufe, wanataka ukiwa hai, lakini uteseke ukiwa hai, ukilaani Mungu kwa sababu ya maisha yako, na ukiambia Mungu, kwa nini uliniumba?
They want you alive, but suffering, cursing God because of your life, and even telling God, why did you create me? Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
But that is not the will of God.
Lakini sio mapenzi ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
God ordained a place for each one of us in this life.
Mungu aliweka wakfu pahali kwa kila mmoja wetu katika maisha haya.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
He ordained a place for nations.
Alitayarisha mahali pa nchi,
He ordained a place for families.
alitayarisha mahali pa familia,
He ordained a place for cities.
alitayarisha mahali pa miji.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
But to get there is a battle.
Lakini kufika hapo penye ametayarisha ni vita.
We are reading the book of Esther concerning the Jews.
Tunasoma kitabu cha Esther kuhusu Wayahudi.
They were supposed to be annihilated
Walikuwa waondolewe,
because this man, evil man called Haman,
sababu mtu mwovu ambaye anaitwa Hamani
I think he is like a devil.
ni kama pepo.
He had already organized a very good plan.
Alikuwa amepanga tayari mpango mzuri sana,
And if it was executed,
na kama ingefanywa kama vile alikuwa amepanga, wote Wayahudi walikuwa waangamizwe.
all of them were to be destroyed. But thank God for Mordecai, a man who had insight and understanding of the times and what is supposed to be done.
Lakini shukuru Mungu kwa sababu ya Mordekai, mtu ambaye alikuwa anaona mbali na kuelewa nyakati na kile kinafaa kufanywa.
So that when he heard concerning the plan of Mordecai, he wept bitterly.
Ndio wakati alisikia kuhusu mpango wa Mordekai, alilia kwa uchungu.
And everywhere in every province where this message went, everybody was weeping bitterly in prayer and fasting.
Na kila mahali, kwa kila mkoa, pale ujumbe ulienda, kila mmoja alikuwa analia kwa uchungu, akiomba na kufunga.
They were telling God, this cannot be.
Walikuwa wanaambia Mungu, haiwezi kufanyika hii.
Mordecai sent a message to Esther.
Mordekai akatuma ujumbe kwa Esther.
And you see, Esther was in her comfort zone in the king's palace.
Naona Esther alikuwa katika faraja yake katika ikulu ya mfalme.
For a moment, she resisted.
Kwa muda akakataa
And she said, why the trouble?
na akasema, mnasumbuliwa na nini?
You know, even when we are praying and crying to God,
Unajua hata wakati tunaomba na kulilia Mungu,
there are people who feel they are safe.
Kuna watu wanaona kama wako sawa wao, lakini hebu nikwambie,
But let me tell you, if this nation is on fire,
hii taifa ikiwaka moto hakuna mtu ako sawa.
none of us is safe. Praise the name of the living God.
Bwana sifiwe sana.
None of us is safe.
Hakuna mtu ako sawa.
So we must come out of our comfort zone in the name of Jesus.
Kwa hivyo lazima tutoke kwa faraja zetu katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Mordecai sent a message to Esther.
Mordekai akatuma ujumbe kwa Esther, usifikirie sababu uko kwa ikulu ya mfalme ya kwamba wewe peke yako shida haitakupata.
Don't think because you're in the king's palace that you alone, trouble will not come to you. These people are not going to perish.
Hawa watu hawataangamia.
God will get help from elsewhere.
Mungu atatafuta msaada kutoka mahali pengine, lakini wewe na familia yako mtateseka.
But you and your family, you are going to suffer. Esther changed her mind.
Esther akabadilisha mawazo yake na akasema,
And she said, mobilize people to fast together with me for 3 days.
hebu kusanya watu wafunge pamoja na mimi kwa siku 3.
We can overturn this demonic agenda, this demonic plan, through the power of prayer and fasting.
Tunaweza badilisha hii jambo ya kipepo, hii mpango wa kishetani kupitia kwa nguvu za maombi na kufunga.
We can find favor before the king through prayer and fasting.
Tunapata kibali mbele za mfalme kupitia kuomba na kufunga.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
She decided to come out of her comfort zone together with her maids.
Akaamua kutoka kwa faraja yake pamoja na wajakazi wake, akafunga siku 3.
They fasted for 3 days. And after 3 days, she appeared before the king.
Baada ya siku 3 akatokea mbele za mfalme, akapata kibali, akakaribisha mfalme na Hamani.
She found favor. She invited the king together with Haman. The first day, the second day, we know the story.
Siku ya kwanza, siku ya pili, tunajua hiyo habari.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
And finally, the same Haman who had prepared gallows to kill Mordecai, in the same gallows, Haman was executed.
Na hatimaye huyo huyo Haman ambaye alikuwa ametengeneza mti wa kunyonga Mordekai, katika mti ule ule Hamani akanyongwa yeye.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
Why?
Kwa nini?
Because of the power of prayer.
Kwa sababu ya nguvu za maombi.
Prayer can release your destiny no matter what the enemy is planning against you, against your family, against our nation.
Maombi yaweza achilia hatima yako, haijalishi adui na nini na wewe, familia yako, na taifa letu.
There is power in prayer to unlock destinies no matter the opposition.
Nguvu maombi kuwa haijalishi kupingwa ni nini.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
I know most of us, we have gone through battles, through opposition.
Najua wengi tumepitia vita, tumepitia kupingwa, watu wanataka kuturoga, watu wanataka kuchukua maisha yetu, watu wanauliza afadhali tungekufa.
People who want to bewitch us, people who want to take our lives, people who wish we were dead. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
All these are battles of destiny.
Hizi zote ni vita za hatima.
I remember David in Psalms 57 and verse 2.
Nakumbuka Daudi katika Zaburi ya 57 na mstari wa 2, Biblia inasema,
The Bible says, I cry out to God Most High,
nitamuita Mungu aliye juu,
to God who performs all things for me.
Mungu atimizaye mambo yote wangu, atapeleka toka mbinguni na kuniokoa,
He shall send from heaven and save me. He reproaches the one who would swallow me up.
ataaibisha yule atakaye kunimeza.
God shall send forth his mercy and his truth.
Mungu atapeleka fadhili zake na ukweli wake.
My soul is among lions.
Nafsi yangu i kati ya simba
I lie among the sons of men who are set on fire, whose teeth are spears and arrows,
na starehe katikati ya waliowaka moto, wanadamu ambao meno yao ni mikuki mishale na ndimi zao ni upanga mkali.
and their tongue a sharp sword. David understood, and this is very key for each one of us.
Daudi alielewa, na hii ni ya muhimu sana kwa kila mmoja wetu.
He understood that no matter what I am going through, no matter the opposition, no matter the challenges, God has a purpose for my life.
Alielewa ya kwamba haijalishi napitia nini, haijalishi kupingwa, haijalishi changamoto, Mungu ana kusudi ya maisha yangu.
I want to encourage you.
Ningependa nikutie moyo, si kuhusu kile unapitia.
It's not about what you are going through. The Bible says in Jeremiah 29:11, the children of Israel were in exile.
Biblia inasema Yeremia 29:11, wana wa Israeli walikuwa katika uhamisho, lakini akawaambia, najua mipango nilionayo juu yenu, sio mipango ya maovu, ni ya mazuri, kuwapatia tumaini na maisha ya baadaye.
But he told them, I know the plans I have for you. They are not for evil. They are for good, to give you a hope and a future. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
No matter what we are going through in life, no matter what we are going through as a nation, but let us not forget, God has a divine purpose for our nation.
Haijalishi tunapitia nini sasa, haijalishi tunapitia nini kama taifa, lakini wacha tusisahau Mungu ana mpango wa nchi yetu.
He has a divine purpose for our lives.
Ana makusudi ya maisha yetu.
And David said, I don't care.
Na Daudi anasema sijali, naweza ona adui,
I can see the enemies. I lie among lions.
niko katikati ya simba, ninaweza angamizwa dakika yoyote, lakini ninalilia aliye juu zaidi, ambaye anaweza kukomboa kutoka kwa maadui zangu na kutimiza kusudi yake kwa maisha yangu.
I can be destroyed anytime. But I cry out to God who is able to deliver me from my enemies and fulfill his purpose for my life. May God deliver you tonight from every enemy in the mighty name of Jesus.
Kwa siku ya leo, kwa kila adui katika jina la Yesu, komboe leo kwa kila adui kinyume na hatima yako.
May God deliver you from every enemy against your destiny. I release the power of prayer to unlock your destiny in the name of Jesus.
Achilia nguvu za maombi kufungua yako jina la Yesu.
The Bible says in Ephesians chapter 2 and verse 10, we are God's workmanship, created in Christ Jesus to do good works that were prepared in advance to walk in them.
Waefeso 2:10, sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, tumeumbwa katika Kristo Yesu kufanya mambo mazuri ambayo ziliandaliwa mbele tuenenende katika zile kazi.
Before God created you, He saw the work that you are going to do.
Kabla Mungu akuumbe, aliona matendo makazi yenye utayafanya.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
People don't make things and then they ask themselves, what can I use this for?
Watu hawatengenezi vitu alafu anauliza hii kitu nimetengeneza naweza tumia na nini?
Before somebody makes a podium like this one,
Mtu akitengeneza pahali pa kutekelea Biblia kama hapa, tayari anajua kusudi yake ni ya nini anatengeneza.
already they have purpose for what they are making. Even God, before created you, He had purpose why He is creating you.
Hata Mungu kabla ya kuumbe ana makusudi kwa nini alikuumba.
And that is why, like if you look at this podium, there are somewhere to put the microphones because it was to be used in the altar.
Na ndiyo sababu ukiangalia hii podium iko na mahali ya kuweka microphone, sababu ilikuwa itumike katika madhabahu.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
So the one who was making it put together even the elements and accessories that goes together with the work of the podium.
Kwa hivyo aliyekuwa anaitengeneza aliweka pamoja hata vitu vya kuwekea pale ambazo zitaambatana nayo pamoja na kazi yake.
And also God, when He was created you, He wired you.
Kwa hivyo Mungu alipokuwa anakuumba kufanya,
He deposited everything in you that you are going to require to achieve your purpose, your mandate in this life.
aliweka ndani yako vitu zote zenye utahitaji ili utimize makusudi yako, kazi yako katika maisha haya.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya.
There is something in you that you have never known about.
Kuna kitu ndani yako ambayo hujawahi jua.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
There is something good in you.
Kuna kitu kizuri ndani yako.
Like Samson said, out of the eater, something sweet.
Kama Samsoni alisema, kutoka kwa ndani, kwa flesh, kuna kitu kizuri.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe sana.
There is something sweeter that can come out of you.
Kuna kitu kitamu zatoka ndani yako.
Hey, there is something sweeter that can come out of Siaya.
Hey, kitu kizuri toka Siaya, na kitu kitamu ambayo toka Kenya.
There is something sweeter that can come out of Kenya. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
Because all of us combined, when we start releasing our destiny, then Kenya will be a beautiful place.
Kwa sababu sisi wote tukiwa pamoja, kiacha kuachilia, tukianza kuachilia zetu, Kenya itakuwa mahali maridadi.
Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
I unlock the goodness in your life in the mighty name of Jesus.
Ninafungua uzuri ndani ya maisha yako katika jina kuu la Yesu.
That which the enemy has been covering, I unlock it today.
Kile ambacho adui amekifunika akifungua sasa.
Paul, to the Philippians, he was a spiritual giant.
Paulo kwa Wafilipi alikuwa jitu wa kiroho, lakini akasema kitu moja nafanya, ninasahau iliyo nyuma na ninachuchumilia mbele kushika kile ambacho Kristo Yesu amenishikia.
But he said, one thing I do, I forget what is behind, and I press on to get hold of that which Christ Jesus has gotten hold for me. Paul understood that Jesus has gotten hold for me something great, something glorious, something powerful.
Paulo alielewa ya kwamba Yesu ameshika kwa sababu yake kitu kikubwa, kitu cha utukufu, kitu cha nguvu.
You know, one of our problems in Africa
Shida moja sisi katika Afrika
is that we are not used to success.
ni ya kwamba hatujazoea kufaulu.
So that when somebody starts the The baby steps.
Mtu akianza ile za hatua za mtoto akianza kutembea,
You know when a baby is learning to walk, when somebody begins the baby steps of success,
unajua wakati mtoto anajifundisha kutembea, mtu akianza kutembea pale chini kama mtoto mdogo anatembea, wanajawa na kiburi.
they are already full of pride. They feel it's like they are almost there.
Wanasikia ni kama wamepata kila kitu.
The baby steps of buying a car.
Ile hatua za utoto za sababu hakuna mtu ameshainunua gari kwa familia yenu.
Because no one has ever owned a car in your family. Those are baby steps.
Hizo ni hatua tu za pale padogo.
Praise the name of the living God.
Bwana sifiwe sana.
When you build a stone house, and no one has ever built a stone house in your family, you say, my God, he has come.
Ukijenga nyumba ya mawe na hakuna mtu ameshaijenga nyumba ya mawe katika familia yenu, unasema Mungu wangu umekuja, haukutuma mtu.
He did not send anybody. But those are still baby steps of success.
Lakini ni hatua tu kama mtoto anatembea ya kufanikiwa.
Because there are people who are born when the parking lot
Sababu kuna watu wanazaliwa wakati pale pa kuegeza magari imejaa magari.
is full of vehicles. We have a big problem.
Tuna shida kubwa, hatujazoea hiyo kufanikiwa.
We are not used to success. And that is why the rate of our rising and falling
Na ndio sababu kupanda kwetu na kushuka iko juu sana.
is very high. Even as men of God, the rate of our rising and falling in ministry is very high.
Hata kama watumishi wa Mungu, ile hali yetu ya kupanda alafu mtu anashuka katika huduma iko juu sana.
Don't be proud.
Usiwe na kiburi.
You know, my church now has 300 people.
Unajua kanisa yangu sasa imefikisha watu 300.
So, Peter preached one day.
Kwa hivyo Peter alihubiri tu siku moja, watu 3,000 wakaokoka.
3,000 gave their life to Jesus. One day, 3,000.
Siku moja 3,000.
So why are you talking about 300 in 10 years?
Sasa wewe ukiongea mambo ya watu 300 miaka 10.
Praise the name of the living God.
Bwana sifiwe sana.
Huh? When other men are building churches of 50,000,
Wakati wanaume wengine wanajenga makanisa ya watu 50,000,
you are not sleeping because you have built one of 500.
wewe haulali kwa sababu unajenga kanisa ya watu 500.
Pity yourself because they call God Father and you also call him Father.
Wewe jihurumie, sababu wao wanaita Mungu Baba na pia wewe unamuita Baba.
You don't say, my uncle in heaven,
Hausemagi aniko wa mbinguni, nimekuja mbele zako.
I have come before you. You still call him Father.
Bado wewe unamuita Baba kama wao, na wao wanamuita Baba pia.
And they are calling him Father. Praise the name of the living God.
Bwana asifiwe.
So why are you limiting yourself?
Kwa nini unajiwekea kipimo?
He can do it for you.
Anaweza fanya kwako wewe.
I unlock your destiny.
Ninafungua hatima yako, ninafungua mbegu yako ya maombi, uwezo wa kufungua hatima yako.
I unlock your seed of greatness. Prayer has the ability to unlock your destiny. Unlock the destiny of our nation.
Tunafungua hatima za taifa letu.
We are not destined for bloodshed.
Hatujafika,
In the name of Jesus, we are destined for great things as a nation.
katika jina la Yesu. Sisi tumewekwa wa mambo makubwa kama taifa.
And through the power of prayer, we are going to unlock the potential of our nation.
Kupitia nguvu za maombi tutafungua asili ya taifa letu.
Our destiny is not corruption.
Hatima yetu si ufisadi.
Our destiny is not tribalism.
Hatima yetu si ukabila.
Our destiny is not bloodshed
Hatima yetu si kumwaga damu na kung'ang'ana.
and strife. No!
Hapana.
There is a better place.
Kuna mahali pazuri, kuna mahali pa utukufu pa Kenya.
There is a glorious place for Kenya. And we declare Kenya, we unlock your destiny in the name of Jesus.
Za Kenya hatuta tunakufungua hatima la Yesu.
It is not only cripples who are supposed to rise up and walk.
Si viwete tu ambao wanastahili kuinuka na kutembea.
Hey, people are supposed to rise up because there are so many crippled ministries,
Hey, watu wanastahili kuinuka sababu kuna huduma nyingi ambayo ni viwete, biashara nyingi viwete, vipawa viwete, zimekuwa viwete.
crippled businesses, crippled talents. They have been crippled. And because my anointing is an anointing for destiny, I have come to declare every crippled ministry, every crippled business, every crippled career, every crippled talent and gift, rise up and walk.
Na kwa sababu ya upako, na ni upako wa hatima, nimekuja kutangaza kila huduma kiwete, kila biashara kiwete, kila kazi kiwete, kila kipawa kiwete, inuka, tembee, inuka, inuka.
Rise up! Rise up! It doesn't matter what you have committed tonight.
Haijalishi umefanya nini jioni ya leo.
Abortion, murder, Whatever kind of life you have been living, you can tell God, forgive me, have mercy upon me, and allow me to reach my destiny.
Umetoa mimba, umeua, Aina yote ya maisha umeishi, unaweza mwambia Mungu, nisamehe, nihurumie na uniruhusu nifike hatima yangu, niruhusu nidhihirishe asili yangu.
Allow me to manifest my potential. You don't have to be a victim of fate.
Haustahili kuwa muhusika tu wa mambo tu, kuangalia tu mambo ile itatendeka tu.
We just wait for what is going to happen. Even in our nation, we should not be at the mercy of politicians.
Hata kwa taifa letu hatustahili kuwa chini ya wanasiasa kwa huruma zao, lakini ati wakitaka kumwaga damu, sisi ni kama kondoo kuongozwa kwa kichinjio.
That if they want to shed blood, we are just like sheep to be led to be slaughtered. No, we are not at the mercy of any man.
Hapana, hatuko kwa huruma za mtu yeyote.
We believe in a mighty God.
Tunaamini Mungu mkubwa.
Our destiny is in the hands of the Almighty God.
Hatima yetu iko kwa mikono ya aliye juu.
Cry to him like Jabez.
Lilia Mungu kama Jabezi.
Cry to him like Jabez.
Lilia Mungu kama Jabezi katika jina la Yesu.
In the name of Jesus. Hey, cry to him like David.
Hey, lilia Mungu kama Jabezi.
David said, I cry to God Most High, who fulfills his purpose.
Daudi akasema, nilililia kwa Mungu aliye juu ambaye anatimiza makusudi yake.
Let's cry to God and tell God, fulfill your purpose.
Lilia Mungu atatimiza. Mwambie Mungu, timiza makusudi yako.
Your purpose for my life.
Makusudi yako ya maisha yangu.
Fulfill your purpose.
Timiza makusudi yako.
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 Thank you for watching this program. We know it has been a blessing to you. We highly appreciate your prayers and support. To get Apostle John Kimani's messages in its whole entirety, call the numbers on your screen. God bless you.
All the days of my life, I want to gaze